Yes, huyu ni Comrade Ally Maftah, mwana Kidile Mwali Kivike. Leo nataka nikuje kukupa elimu kuhusiana na namna ambavyo matapeli wanatapeli watu. Sasa hivi tunadili na matapeli. Hii ni Come Online TV na huyu ni Comrade Ally Maftah. Leo nitakuja kukupa mbinu ambazo wanatumia matapeli kukutapeli. Ni mbinu gani ambazo wanatumia matapeli kukutapeli? Kabla hatujafika huko, tunakuja leo tuna jiko hapa ambalo ni jiko linalookoa gharama za mkaa, linaitwa jiko okoa, liko hapa pia tunaliuza, liko jiko bora sana. Lakini vile vile tuna kazi za kuprinti, tuna print diary kama hizi hapa, ni diary mbalimbali, lakini pia tuna print bango kama hii hapa kwa bei rahisi kabisa, bango kama hii tuna print. Lakini tuna vitu kama hizi name tag pia ni sehemu ya biashara yetu, pia tuna print hizi name tag. Lakini vile vile pia tunayo aloe vera gel. Aloe vera gel iko hapa na bidhaa zote za Forever ambazo ni aloe vera gel, kuna multimaka, kuna visualizer for men, kuna Ag Plus na bidhaa nyingine kama Balda, I mean, mafuta ya samaki. Lakini vile vile kuna bidhaa kama Forever Kids kwa ajili ya malezi ya watoto kama hivyo, watoto wanakuwa vizuri sana. Yes, leo nataka nikupe hizi mbinu ambazo matapeli wanatumia kutapeli watu. Ni mbinu gani ambazo matapeli wanatumia kutapeli watu mpaka wanafanikiwa? Kwanza moja, wanatumia mbinu ya kukuchanganya. Kukuchanganya. Anakuchanganyaje tapeli? Hiyo ni mbinu ya kwanza anaanza kuitumia. Anakuchanganyaje? Tapeli anakuchanganya kwa kukupa bei ambayo ni ndogo kuliko bei ya uhalisia. Anachukua bidhaa ambayo inauzwa bei ghali, yeye anakupa kwa bei ndogo, au anakupa bidhaa ile katika msingi ambao ni nafuu, anakupa mzunguko unakuwa ni mdogo katika ile shughuli. Kwa mfano, kama ni swala la mikopo, anakuambia kwamba utapata mkopo ndani ya siku moja. Hapo kasha kuvuruga akili, wewe unaanza kupata hamu ya kupata mkopo kwa siku moja. Kasha kuvuruga, amekuondoa katika reli, na hapo ndio mwanzo wa kutapeliwa unapoanza. Tamaa imekuponza. Usiwe na tamaa. Kitu cha pili, anakuvuruga katika mfumo wa kibiashara. Kitu cha pili inaitwa mfumo. Mfumo wa kibiashara. Hapa kwanza atakuvuruga katika mfumo wa malipo. Alafu akifanikiwa kuvuruga katika mfumo wa malipo, atakuja kukuvuruga katika mfumo wa upokeaji wa bidhaa. Sasa nisikilize katika hilo. Anakuvurugaje katika mfumo wa malipo? Anakuvuruga hivi. Kwanza atahakikisha kwamba hununui bidhaa kwa kutumia nambari yake anaowasiliana na wewe. Lengo lake ni nini pale? Anataka kuhakikisha kwamba hakuna uhusiano kati ya mawasiliano aliyokuwa anafanya na wewe na sehemu ambapo umetuma na hela kwenye ile namba. Kwa hiyo atakupa namba ambayo sio aliyokuwa anawasiliana na wewe, ili usiweze kuwa na mahusiano kati ya mtumiwaji wa hela na mtu uliokuwa unazungumza naye. Na wewe ukijichanganya tu ukatuma, ulikuwa unawasiliana na Hamisi kwenye kutuma hela, anakwambia tuma kwa namba hii, anakutumia namba ya Aisha, anakwambia tuma namba hii jina Aisha. Kwa nini iwe Aisha? Ni kwa sababu anataka kukuchanganya usipate ushahidi. Lakini kitu kingine ambacho anakuchanganya, atahakikisha kwamba wewe hutumii namba yako kwenye kutuma hela, utaenda kutuma kwa wakala. Ukienda kutuma kwa wakala, tafsiri yake ni kwamba umepoteza kumbukumbu ya mauziano, umepoteza kumbukumbu ya muamala kati ya wewe na yeye. Kwa hiyo hakuna ushahidi wowote kwamba wewe na yeye mlifanya biashara. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho atakifanya ili aweze kusaidia kwamba wewe ukose ule nini? Ukose ule ushahidi mzima wa hiyo kama kutakuwa kuna kesi. Lakini kitu kingine pia atakuchanganya ni katika upokeaji wa bidhaa. Hapo ndipo atakapokuchanganya. Aidha, kama mfano wao watu wa mabando, atakuchanganya katika upokeaji wa bidhaa, kwa maana ya lile bando uliweke wapi. Ukimtumia namba atakwambia hii namba ina shida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna elimu zaidi itatoka kuhusiana na namna matapeli wanavyotapeli. Nitaendelea kutoa elimu matapeli wa kwenye mitandao ya simu. Tutaenda mbali zaidi kwa matapeli ambao wanatapeli kwa kuaminika, lakini tutaenda mbali zaidi kwa matapeli ambao wanadhulumu kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa tunaleta mbinu mbalimbali, hata wanaotapeli kwa kutumia michezo. Kuna watu wanatapeli kutumia michezo ama kutumia vibiriti, kutumia vitu vingi ambavyo wanatumia kwa ajili ya kutapeli watu. Yes, kama ninavyosema kwamba Camstore inapatikana katika mitandao yote ya kijamii.
Kwa jina la Kamsto, lakini kwenye social media zingine tunapatikana zote pia tunapatikana kwa jina la Comrade Ally Maftah, lakini kwenye online TV tunapatikana kwa jina la Come Online TV, lakini vile vile pia tunapatikana kwa jina la Harakati za Comrade Ally Maftah katika YouTube. Sasa kuna kitu unaweza kujifunza hapo kwamba ni kwa nini mimi natoa elimu kuhusiana na namna ambavyo matapeli wanatapeli na mimi kwa nini unaweza ukafanya biashara na mimi. Kwa sababu mimi nimekwambia, kwa mfano tapeli hawezi akawa anatumia jina lake, ID yake kwenye kufanya biashara. Hawezi. Kama mimi ambavyo natumia ID yangu ambayo ni jina langu Ally Maftah, ndio jina ambalo nimezaliwa nalo, lakini bado nalitumia. Tukizungumzia Kamsto nao imesajiliwa BRELA, kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya matumizi ya majina yetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunafanya biashara na wewe kwa uhalali. Kwa hiyo angalia sana ID ya mtu pale ambapo unataka kufanya naye biashara, kwa sababu ID yake ndio ambayo itakusababisha wewe kama una claim yoyote katika hatua za kisheria waweze wakamchukulia hatua kutokana na ID yake. Yes, leo tumesema tuna Forever Gel. Na tuna bidhaa nyingi za Forever ambazo ni bora sana kwa ajili ya afya yako. Mimi Comrade Ally Maftah hupendelea kunywa juisi yangu ya aloe vera. Tamu sana, tamu sana, na inanifanya niwe mzuri na muonekano mzuri kama kawaida yangu. Tunapendeza na kuwa na furaha kwa sababu tuna hiyo Forever Gel. Yes, tunakuja kama tulipoondokea, tuondoke kama tulivyokuja. Mimi nasema kwaherini sana. Mimi ni Comrade Ally Maftah. Karibuni sana, karibuni kama Online TV, karibuni kwenye harakati za Comrade Ally Maftah. Tuko pamoja sana.